Mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano toka imeingia madarakani. Mageuzi makubwa yamefanywa na serikali ya awamu ya tano, tumeona kwenye utendaji, lakini tumeyaona vile vile kwenye sera, tumeyaona kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali. Na utakumbuka sana Mheshimiwa Spika na wajumbe, katika mabunge yaliyopita iliwahi kuongelewa sana kuanzisha wakala wa barabara vijijini, kuanzisha wakala wa maji vijijini, lakini wakati ule haikuwezekana. Haukuwahi kuletwa mswada bungeni, pamoja na kwamba iliongelewa sana bungeni, na wala haikuwahi kuja bili ya mtu binafsi. Lakini haya yamewezekana kwenye awamu ya tano. RUWASA imeanzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019. Kwa leo huu mwezi wa 3 tarehe 9 bado hawajakamilisha miaka mingapi? Miwili. Lakini wewe angalia kwa muda huo Mpwapwa wameshatekeleza miradi 9 yenye bilioni 4.4. Kongo wametekeleza miradi 7 yenye bilioni 1.4. Chamwino miradi 8 yenye milioni 122.0. Dodoma Jiji miradi 13 yenye bilioni 1.9. Wenzetu wa Bahi miradi 11 yenye milioni 768.102. Lakini Chemba miradi 9 1.199 bilioni. Kondoa Mji miradi 8 2.637 bilioni na Kondoa DC miradi 8 yenye 1.7 bilioni.
Sasa tuongelee bajeti ya 21/22. Katika kupanga vipaumbele tulitumia vigezo kama inavyoonyeshana hapo chini. Cha kwanza tunaangalia maagizo na maelekezo ya viongozi wa ngazi ya kitaifa yaliyotolewa. Alafu ya pili, maeneo ambayo hayana huduma ya maji kabisa. Ya tatu, miradi inayoendelea kujengwa. Ya nne, ukarabati wa miradi iliyopita muda wake au kuharibika. Na mwisho, kupeleka huduma ya maji katika vituo vya afya, zahanati, shule za msingi na sekondari ambazo hazina huduma ya maji. Hivyo ndio vipaumbele vyetu wakati wa kupanga bajeti. Na kama kwa mwaka huu wa fedha tumeomba kutumia bilioni 46.6 kwa ajili ya kufanya kazi ya kujenga miradi mipya, ukarabati, usanifu, kuongeza miradi ya mtandao wa maji, kuchimba visima na usimamizi na ufuatiliaji.
Na maji sasa, kwa bahati mbaya, ndio maisha ya watu. Kwa ujumla wake, mimi ningependa kuisifu sana serikali ya awamu ya tano, hata hizo zilizotangulia, kwa sababu nyingi. Kwa sisi ambao sasa tumeanza kuwa watu wazima, nikikumbuka hali ilivyokuwa zamani Dodoma hii na sasa ilivyo, mabadiliko ni makubwa. Lazima tuwe ni watu wa kusema asante. Nilikuwa naongea na mama mmoja wiki iliyopita kule Kongwa, tunaongea, bibi ananiambia, mwanangu, mimi ikifika tu saa 9 usiku usingizi hamna mpaka asubuhi. Namuuliza sababu yake nini? Sasa si miaka ile tulikuwa tunachota maji saa 9 usiku kila siku tunaamka. Sasa ile saa ikifika mpaka leo lazima anakuwa niko macho. Lakini leo haendi kuchota maji tena kama zamani, lakini zile saa zikifika, kwa sababu maji ilikuwa ni mateso. Lakini hali ya maji kwa kweli imeimprove kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa RUWASA sio mbaya ilivyoanza, bahati mbaya nani yake imekosewa kuanzia kwenye sheria yenyewe. Lakini mjitahidi tu kurekebisha mengine hata kwa mifumo tu, kama hivi alivyopendekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kwenye RCC au formation nyingine yoyote, tuwe tunakutana kama hivyo mlivyotuita, iwe ni kisheria sio kisheria, lakini ni jambo jema sana ili mlilolifanya, na muendelee kufanya vitu vya namna hii, kwa sababu vinatusaidia kubadilishana mawazo.
Serikali imetenga fedha nyingi sana za miradi ya maji, lakini bado kero na malalamiko ni kubwa, na kwa kweli kuna haja ya kukaa chini na kutafakari jambo hili vizuri, kutafakari kwa sura ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutafakari kwa sura ya hotuba ya Mheshimiwa Rais akizindua Bunge. Ushauri wangu wa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukubwa wa changamoto na ukubwa wa matarajio Lazima utubadilishe katika namna ya usimamizi. Tunapozungumzia bajeti ya 14.4 billion kipindi kilichokwisha, bajeti ya 46.8 billion kipindi kijacho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni fedha nyingi zimeshika matarajio ya ilani ya CCM. Mimi ni ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, sawa iingizwe kwenye ajenda za RCC, lakini ningefikiri kama ambavyo tunafanya kwenye barabara ambako pia zinakwenda fedha nyingi, kama ambavyo tunafanya kwenye elimu, tuna Road Fund Board meeting kwenye elimu tuna fedha nyingi na matarajio makubwa, tuna kikao cha selection board na kadhalika. Mimi ningefikiri kuna haja kwenye maji tukawa na kikao mahususi cha mkoa cha kuzungumzia masuala ya maji, sio kwenye RCC.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa siku za usoni, hatuna sababu ya kuwa na miradi 20 ambayo haitekelezeki. Tungekuwa na vipaumbele za miradi michache ambayo baada ya mwaka tunaweza kuja hapa tukasema hii yote imefanikiwa kwa 100%, kwa sababu hapa tunazungumzia maji ambayo ni uhai.
RUWASA mkoa, jaribuni kuwa karibu sana na kule wilayani, kuona ni namna gani ya kuweka usimamizi wa karibu juu ya upatikanaji wa maji hata kwa uchache ambao unapatikana. Kondoa tunaambiwa kuna miradi 8 ya maji, lakini mazingira ya uhalisia jinsi ilivyo, hiyo miradi 8 ufanisi wake hauleti tija. Lakini tukizungumzia miradi 8 utazungumzia ni visima ambavyo vingi vipo katikati ya mji, ambapo tulikuwa tuna uwezo wa kufanya miradi miwili au mitatu ukajumlisha na chemchemu ambayo ipo inatoa maji miaka nenda miaka rudi, hayapungui wala hayaishi. Tukayasukuma maji yale yakaenda kwenye matenki, mji mzima katikati ya mji Kondoa na pembezoni wakapata maji, kuliko kuweka miradi mingi ambayo nayo pia haikidhi mahitaji ya watu.